Chetu cha Mapinduzi chini ya Rais Samia kimedhamiria kwenda mchaka mchaka wa hatari katika miaka mitano inayokuja. Tumedhamiria kuendelea kuboresha kilimo chetu. Tutaendelea kutoa mbolea ya ruzuku kwa kiwango kikubwa, kwa haraka na kuzingatia muda wa kilimo. Tutaendelea kutoa mbegu bora za ruzuku, lakini vile vile tutaendelea kusambaza na kugharamia maafisa kilimo, maafisa ugani. Katika moja ya mambo tumefanikiwa hasa kwenye jimbo lenu ni pamoja na vifaa vya kupima ubora wa ardhi. Hapa kwenu kipo, na kwa miaka mitano iliyopita zaidi ya sampuli 855 zimepimwa za udongo katika jimbo hili, ambayo inasaidia mkulima kuamua alime nini, aache nini, kutegemea na aina ya udongo uliopo. Kwa kwenye eneo la kilimo tutaendelea kuliboresha, lakini nataka niwaambie na kwenye eneo la mifugo tuna majosho ya kukarabatiwa, tuna majosho ya kujenga upya, lakini vile vile kuna habari ya machinjio, lakini vile vile mabwawa ya kunyweshea mifugo yetu. Hayo yote tunakwenda kuyafanyia kazi katika miaka mitano inayokuja chini ya Chama cha Mapinduzi, chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kinachohitajika, kitu ambacho tunakihitaji na tunakiomba kwa wananchi wetu ni kura za kutosha, kura za kutosha. Kwa hiyo muwe na hakika kwamba Chama cha Mapinduzi kimedhamiria. Chama cha Mapinduzi hakijabadili utaratibu wake wa kujali maisha ya watu wake, na ndio maana tunawasisitiza viongozi wetu wakati wote watambue kwamba wao ni watumishi wa wananchi. Sisi nafasi tunazoziomba ni za kuwatumikieni, na ndio maana tunao wajibu wa kufuatilia, kujua shida za msingi za watu wetu ni zipi na tunazifanyia kazi kwa namna gani. Kwa kwenye yale mambo ya msingi niwahakikishieni tutayafanyia kazi kwa kiwango kikubwa, lakini pia kuna mambo tuliyokubaliana.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.